Na kwingineko tunaarifiwa kwamba vijana wa bodaboda katika eneo la Shianda Mumias Mashariki wamefanya maandamano ya mishi yakiwa kutumiwa kwa vijana kuzua vurugu msimu huu wa uchaguzi. Vijana hao wanadaiwa kuwa na kutumika na baadhi ya wanasiasa wanaohadaa kutumia pikipiki zao kuharibu amani na kusambaza vijikaratasi vyenye ujumbe wa kuzua rabsha katika eneo hilo la Mumias Mashariki. Na huku hayo yakijiri, viongozi wa makanisa na baadhi ya vijana wamejitolea kuhamasisha umma kuhusu kudumisha amani msimu huu wa uchaguzi.
Wanasiasa msitutumie sisi vile nyinyi mnataka hivyo. Sisi ni watu ambao tumekuja kutafuta. Kwa hivyo wakaaji wote wa East Wanga Ward, nawaomba muangalie manifesto ya mtu, msiangalie vile anatupa makaratasi. Tuangalie ile kitu mtu ametufanyia ama ile kitu ametuambia atatufanyia.
Tembea sana kuelimisha vijana wapige kura kwa amani, na bado tunaeneza kabla tufike tarehe 9 mwezi wa 8 kupiga kura, tutakuwa tumetembelea vijana wengi zaidi tukiwaomba kwamba tupige kura ya amani. Na tunashukuru sana mwelekeo ambao kanisa imechukua kuhakikisha kwamba inafundisha watu maadili na kuhakikisha kwamba tukue na utu.
Mwenzetu alimpea pikipiki akifikiria anaenda kufanyia kazi mzuri, na kumbe amechukua pikipiki kwenda kuangusha makaratasi mbaya ambayo yanaongea matusi, kazi mbaya ambazo wenzake ambao wanawania viti vya MCA East Wanga wote wanafanya.
Ile ya kutupa makaratasi ya ovyo ovyo hivi na huku. Zile makaratasi ziko na maneno machafu ya kuongelea kwa wananchi hapa wa Mumias East, haswa sana wananchi viti za East Wanga ya MCA. Yule mwenye anaandika zile makaratasi, kama ni yule mwenye anajulikana ama hajulikani, tafadhali hiyo sio siasa.
Sisi wana Kenya tunapenda amani na tungependa kuona amani wakati huu. Wanasiasa wanapofanya kampeni zao wadumishe amani, na amani hiyo idumishwe pia wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, maana tutahitajiana baada ya uchaguzi huu. Tunapendana kama majirani na tutazidi kupendana